Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema kuna mapigano yanaendelea na hivyo wanalazimika kuongeza nguvu ya polisi, lakini mpaka sasa hivi operesheni hiyo inakwenda vizuri na ni imani ya jeshi hilo waliofanya uhalifu huo watapatikana.
Tulikuwa na operation jana kule Vikindu baada ya mauaji kuwa yamefanyika ya wale askari wanne. Raia wema wametoa taarifa nyingi, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo kuna watu kadhaa wamekamatwa, kuna watu kadhaa wamekufa. Operation ninaposema namna hii, operation inaendelea. Mkiangalia pale chini kuna section askari zaidi ya 80 wanaenda kwenye operation kwenye misitu hiyo.
Katika mkutano huo, kamanda huyo alionekana kuwa mgumu kutoa taarifa za kina kuhusu tukio hilo kwa kile alichosema kuwa kitakwamisha operesheni hiyo na kuwaomba Tanzania wawe na subira na taarifa za kina zitatolewa.
Siwezi kuzungumzia habari ya details za operation wakati nafanya operation. Nikianza kudisclose moja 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 moja, operation haiwezi kuwa na mafanikio. Najua mko kazini kwenu mnataka mpate majibu ya haraka, lakini mimi kwa weledi wangu majibu ya haraka huwa hakuna. Majibu ninayotaka kukupa ya uhakika.
Katika hatua nyingine, kamishina huyo amesisitiza kuwa Septemba mosi hakuna maandamano yoyote na atakayeandamana ajue wazi atakutana na nguvu ya dola.
Taarifa za intelligence tulizonazo zinaonyesha kuna watu wanapewa fedha kwa ajili ya siku hiyo kuandamana, kwa ajili ya siku hiyo kufanya fujo. Kwa hiyo ni rai yangu wale wazalendo wa nchi hii wasiopenda kupambana na jeshi lao la polisi, jeshi ambalo linawalinda, jeshi ambalo linalinda mali yao, naomba siku hiyo wasiingie barabarani.
Nyuma yangu ni sehemu ya magari yaliyopo katika kituo kikuu hiki cha polisi, ambapo magari haya yanaenda kuongeza nguvu ya mapambano ambayo yanaendelea katika eneo la Vikindu, ambapo inaelekezwa kwamba askari zaidi ya 80 wanapelekwa katika eneo ile kwa lengo la kuongeza nguvu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.